Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imekutana na wafanyabiashara na wawekezaji kutoka China ambao wanatekeleza miradi mbalimbali nchini, lengo likiwa ni kupeana elimu juu ya utekelezaji wa kipengele cha zuio kwenye kodi ya mapato kwa makandarasi walio na miradi ambacho kinamtaka kulipa zuio hilo kabla ya kulipa kodi mwisho wa mwaka. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina ya siku 14 kwa wafanyabiashara hao, meneja elimu kwa mlipa kodi TRA Diana Masala amesema kumekuwa na mkanganyiko namna ya kutenganisha kipengele cha zuio na kodi ya mapato ambacho kinamtaka mkandarasi kutenga mali ghafi ambayo yanakatwa zuio 2% na utaalamu 5%. Bi Masala amesema kipengele hiki si kigeni, kipo miaka mingi, bali kinashindwa kueleweka miongoni mwa wahusika na kinazihusu taasisi za serikali zinazopokea ruzuku. Hivyo ni vyema kila mmoja akaelewa kabla ya kutekeleza miradi mbalimbali hapa nchini.
Na hii imekuwa ni changamoto kwa sababu wanasema kwamba kwa nini wanazuia 5%. Na hii sio kodi mpya. Withholding, kodi ya zuio sio kodi mpya, ni kodi ya mapato, lakini inakusanywa kabla ya mwisho wa mwaka wa mapato. Tuko pamoja? Kwa hiyo mwisho wa mwaka tuseme mathalan umefanya kazi na taasisi ya serikali, na hii ni kwa taasisi za serikali tu ambazo zinapata ruzuku kutoka serikalini.
Encourage the Chinese investors all the time, no matter which country they would like to invest. First of all, they must well understand laws, acts, and regulations of the country.